Kwanza kabisa na mimi kwa niaba ya kampuni ya MultiChoice Tanzania ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kujumuika na sisi. Ungeweza kuwa sehemu nyingine yoyote ile, lakini mmeamua kuja na sisi, especially ndugu zetu wa habari. Huwa sioni aibu kulirudia hili kwamba mnachokifanya kwetu ni kikubwa sana na hata siku moja hatutakichukulia poa. Maana sisi tuna matukio mengi na tunawaita kila siku, lakini hakuna hata siku moja ambayo mmetuchoka, mmekuja kujumuika na sisi. Kwa hiyo asanteni sana. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi watu wa media. And then of course wadau wetu wakiongozwa na Maestro. Unajua Maestro mpaka napata shida, inabidi tuniseme Maestro wa DSTV au Maestro wa SuperSport. Huu ni mwaka wa ngapi Maestro? Wa 10. Mliwahi kujua hicho? Maestro anafanya kazi na sisi kupitia SuperSport na direct na sisi wenyewe kama DSTV. Huu ni mwaka wa 10. Naomba pia tumpigie makofi mengi sana. Na Maestro amekuwa ni kiungo kikubwa sana kati yetu sisi na familia ya mpira, kwa maana ya wachezaji wale wa zamani, lakini hata wao miaka ya karibuni. Na nafikiri sasa hivi tutataka twende na kwa hao wapya kabisa, kwa sababu nafikiri tuna wajibu wa kutengeneza hiyo bridge. Alizungumza last time kaka yangu Sekilojo kwamba kuna mengi sana ambayo wao wamekuwa privilege kwa wakati huu, lakini kuna vitu fulani wanavikosa ambavyo wakina kaka Sekilojo walivipitia. Kwa hiyo wakipata na hayo pia, basi watakuwa na the best of both worlds, ile enzi ya zamani na enzi ya sasa. Kwa hiyo Maestro, tunashukuru sana kwa kutuweka karibu na hawa wadau wa soka. Sasa tukija kwenye shughuli yetu ya leo, tulikutana hapa a week before tarehe 14 ya mwezi uliopita, wakati tukiwa tumemaliza msimu wa soka wa mwaka jana kwa maana ya 23-24, lakini tukiwa tunazindua kampeni yetu ya Euro 2024. Na tulisema maneno mengi sana. Tulitoa facts za Euro kwamba Euro kwa nini ni mashindano makubwa ya pili duniani baada ya World Cup. Na tulieleza jinsi ambavyo Euro ina tabia ya kuperform, kwamba huwa hakuna guarantee nani atachukua kombe, kwa sababu, na haya ni maneno ya wachezaji wenyewe wakubwa, kwamba wanaamini Euro ni ngumu kuliko World Cup, na sababu zinaeleweka. Wanasema World Cup ina combine mabara yote, kuna Oceania, kuna Asia, kuna Africa, kuna South America, huko North America. Kwa hiyo unaweza ukapangiwa kundi ambalo ukampata mpinzani ambaye amequalify kutoka bara ambalo football sio kihivyo. Kwa maana yake ndio maana wanasema kidogo ni rahisi, lakini Euros ni timu zote za Ulaya, na tunafahamu kwa football team za Ulaya ile tofauti baina ya nchi na nchi imeenda ikipungua mwaka hadi mwaka, kiasi kwamba sasa hivi yoyote anaweza kumfunga yoyote, na tumeona. Kizuri zaidi timu yangu mimi England ipo semi final. Nilisema siku zile mlinicheka. Sasa basi, leo hii tumeitana hapa kwa sababu tuna habari njema sana. Tulimaliza football season ile iliyokwisha mwezi, mechi ya mwisho Champions League ilikuwa tarehe 1 mwezi Juni, asante. Mwezi Juni. Tukaingia kwenye Euros ambazo zinakwenda nazo mpaka tarehe 14 siku ya fainali Ambayo tunategemea England atatangazwa bingwa. Hatutoishia hapo. Immediately kuna Olympics. Olympics zinakuja zina football. Na football ina timu nzuri sana. Kule ndani kuna Morocco, kuna Egypt, kuna Argentina. Kwa hiyo pia kutakuwa na football kwenye Olympics. Lakini vile vile mwezi wa 8 utakapoanza tu, ligi zile zote za Ulaya zinaanza. Na ndio maana siku ya leo kwa kifupi, Global samahani, ndio maana siku ya leo tunazindua kampeni yetu ambayo tumeita Mbungi Bumper to Bumper, kwa sababu kama unavyoona tumemaliza Champions League tarehe 1, immediately tumekwenda kwenye Euro, na Euro imekuwa ni back to back football, back to back football. Tunamaliza tutakwenda kwenye Olympics. Hatujatulia hapo hapo, tunaingia kwenye msimu mpya sasa. Kwa hiyo ndio maana tukasema hapana, tuambizane mapema, watu wajue mapema, wajipange mapema, kusiwe kuna kisingizio wakati ligi zitaanza. Sasa labda nijaribu tu kusema kwa nini ni big deal. Kwa wale wanaofahamu bila kubisha, ligi kubwa ya Ulaya ni the English Premier League. Ligi hii ilianzishwa mwaka 1992. Mechi ya kwanza ilichezwa 15th August. Of course hii ni baada ya kubadilisha ule mfumo. Zamani walikuwa wanaita nini maestro? Daraja la kwanza, First Division. Wakabadilisha wakaleta Premier League. Of course na sisi kama wakoloni tumeiga hivyo hivyo. Na timu ambayo inaongoza kwa kuchukua makombe pale kwenye kipindi hichi cha Premier League sio nyingine bali ni Manchester United. Wale wa Manchester United pigeni kelele basi kidogo. Wakifuatiwa na Chelsea. Manchester United wana makombe 15. 13 actually, 13. Chelsea wana matano, Manchester City 4, Arsenal wana 3, Blackburn Rovers kipindi cha kina Alan Shearer kile walichukua 1, Leicester City walichukua 1, na timu la dunia Liverpool nalo lilichukua 1. Mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye Premier League all time mpaka sasa sio mwingine bali ni Alan Shearer. Yeye kwa kipindi chake alifunga magoli 260. Anayemfuatia kwa karibu ni Wayne Rooney, ana magoli 208. Lakini fact nyingine ambayo ni muhimu kuijua kwenye ligi hii pendwa, Manchester City ndio wanaongoza kwa kushinda msimu wakikusanya pointi nyingi. Wao kwenye ushindi wao wa 2017-2018 walichukua ubingwa na pointi 100. Sasa basi, fact nyingine ambayo hii ndio muhimu zaidi, kwa nini tunaongea leo ili watu wajue na tukawataarifu. Hii ndio ligi ambayo inaangaliwa na watu wengi zaidi duniani. Kuna makampuni kama SuperSport 212 duniani ambayo yanaonyesha mechi live za Premier League zote bila kukosa hata moja. Yaani kwa wakati mmoja, nafikiri unakumbuka nilisema Euro ile ya Portugal na France, ambapo Portugal ilimfunga France nyumbani, ilikuwa na audience ya watu milioni 600 kwa wakati mmoja unaangalia. Premier League kwenye hizi territory zote ambazo zinaonyesha watu milioni 643 duniani wanaangalia kwa wakati mmoja. Lakini potential TV audience Yaani idadi ya watu wanaoangalia kila siku duniani ni 4.7 bilioni, bilioni 4 na milioni 700, karibia 5 billion. Population ya dunia kwa kumbukumbu yangu ya mwisho nafikiri tunakaribia bilioni 9. Sasa kama bilioni 5 wanaangalia mpira, ina maana ni zaidi ya nusu ya dunia wanaangalia Premier League. Sijaongelea Serie A wala La Liga. Hiyo ni Premier League peke yake. You can tell kwa kiasi kikubwa watu wanapenda Premier League, na ndio maana ni ligi kubwa.